Tunapinga huu ukatili kwa sababu una madhara mengi, kama walivyosema wanasaikolojia kwamba madhara haya yanaathiri akili ya mtu, psychologically mtu huyu anakuwa hayuko vizuri, lakini yana madhara tena ya kimwili, mtu anaweza akapigwa akapata madhara, hiyo yote ni ukatili. Lakini upelekea tena madhara kiuchumi, mtu aliyekuwa na amefanyiwa ukatili hata utendaji wake wa kazi unakuwa mbaya. Na vitendo vya kikatili ni kama kubaka, kufanya mapenzi na watoto, ulawiti, kuua, kujaribu kuua, shambulio la aibu, kujeruhi mwili na matukio mengine mengi. Kwa kulitambua hilo, Jeshi la Polisi limeanzisha dawati la jinsia na watoto, ambalo dawati hili hushughulikia jinsia. Tunaposema jinsia ni wanawake na wanaume na makundi mengine yote ya walemavu na mengine yanayohusika. Lakini tunaangalia tena unyanyasaji wa watoto. Na kazi kubwa za dawati ni kufanya shughuli za kipelelezi kuhakikisha je, ni kweli hili kosa limetendeka na kumfikisha mtuhumiwa mahali panapohusika. Lakini dawati linatoa tena elimu kwa jamii, mashuleni, makanisani, sehemu mbalimbali. Lakini vile vile inatoa ushauri kwa wale waliokumbwa na ukatili. Na tunasema lengo kubwa la kuanzishwa kwa hili dawati ni kusikiliza malalamiko ya wananchi wote bila kubagua. Lakini malalamiko haya yanasikilizwa kwa usiri mkubwa na kuchukua hatua za kipelelezi kuhakikisha je, hili tatizo limetendeka na huyu mtu, na kumpa stahiki yake ya kupeleka mahakamani na kutoa rufaa. Tuna watu ambao tunashirikiana nao kama wa ustawi wa jamii, hospitali, mahakama, wote ni watu ambao tunashirikiana nao katika kutoa huduma hii za kikatili na kupinga huu ukatili. Lakini katika kufanya haya yote tumekumbana na mafanikio yafuatayo. Tumeona sasa hivi watu wengi wanakuja kwenye dawati letu na kutoa malalamiko yao, wake kwa waume. Lakini tumeweza kushirikiana vyema sisi kama jeshi la polisi na taasisi mbalimbali kama ustawi wa jamii, polisi, hospitali na mahakama. Lakini tumeweza kufanya taratibu za kuwarudisha watoto kwenye familia zao. Na mbali ya changamoto ambazo tunakutana nazo ni nyingi, lakini nitaziorodhesha chache, kwamba tuna uhaba wa vitendea kazi, kwa mfano magari ya kufika katika sehemu husika. Lakini mara nyingi tunakuta taarifa zinaletwa kwa kuchelewa. Lakini tumeona kwamba jamii imegeuza hizi kesi kuwa dili, kama tulivyoona igizo la watoto walivyolifanya kwamba wanataka waende wakaongee pembeni. Nisipoteze muda, nijaribu kuonyesha takwimu ambazo za watu wanaokuja kuripoti katika dawati letu la jinsia. Watu hao ni watoto, wanawake na wanaume, kwa mwaka 2019 tukilinganisha na mwaka 2020. Watoto waliokuja kwenye dawati letu mwaka 2019 walikuwa 657, lakini mwaka 2020 walikuwa 475. Kwa hiyo tumekuwa na pungufu la watoto 186. Lakini mwaka jana wanawake waliokuja kwenye dawati letu la jinsia polisi walikuwa 414 na mwaka 2020 walikuwa 332. Kwa hiyo tumepata pungufu ya wanawake 82. Kwa upande wa wanaume waliokuja kwenye dawati la jinsia walikuwa ni 41, lakini mwaka huu 2020 walikuwa ni 29. Kwa hiyo tumepata pungufu la watu 12. Kwa haya kwa kifupi ni takwimu ambazo zimekuja kwenye dawati letu la jinsia. Kwa jumla ya watu wote waliokuja mwaka 2019 ilikuwa 1112, mwaka huu ilikuwa ni 836, ambapo pungufu kati ya hii miaka miwili ni 276. Tunakumbuka kwamba mchungaji amesema kwamba upendo Tukiwa na upendo kutakuwa hakuna ukatili. Kwa hiyo sisi jeshi la polisi tunasisitiza upendo katika jamii, lakini kikubwa zaidi tunaomba wananchi kuja kuziripoti hizi kesi kwenye vituo vyetu vya polisi, hususan kituo cha dawati ambacho kina usiri mkubwa kati ya mtu aliyefanyiwa ukatili. Na unapokuja kuripoti pale, uwe huru kutoa malalamiko yako ili tuweze kumshughulikia mtuhumiwa. Tunapoendelea kuficha, ina maana tunaviendeleza hivi vitendo vya ukatili. Kwa hiyo havitaisha. Kwa kama kauli mbiu inavyosema kwamba tupinge ukatili wa kijinsia, mabadiliko yanaanza na mimi, wewe na yule. Kwa hiyo kwa pamoja tunaweza. Asanteni.